Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kalima Story.
Dada mwenye stori zake mjini.
Kalima Story bwana anasema kwamba mbona Madale wapi Mbezi Beach?
Mbezi Beach.
Mbona Mbezi Beach kumepoa?
Anaulizia
Mbona Mbezi Beach kumepoa?
kwa anataka pafanyeje?
Anasema mbona kumepoa hivyo? Alivyokuja Zari na sherehe walifanya, auaga nafasi afanyiwe heka heka nini?
Kwamba Zari ndo anatumia nguvu kwamba nataka nikifika sherehe iwepo. Na unakumbuka hata kipindi kile nanili Wema alikuwa ameruhusu watu wamuulize maswali kwenye Ask Me a Question, alikuwa sio Ask Me a Question kwenye Insta story yake. Alisema kwamba hivi vipi nasikia je wakikuita kina Mondi kwenye shughuli ya Zari utaenda? Akasema kwa nini siende? Na nasikia kwamba hiyo sherehe ipo, kuna party ya familia ya ujio wa watoto, lakini haikufanyika bana. Hivi ilifanyika?
Ilifanyika. Party pale.
Ilifanyika party?
Si ndio waliokuwa na kunywa pombe pale nini, mziki unapigwa kutosha, kina Romy Johnson wanacheza.
Mimi nikajua si unajua nikajua ile shughuli zao zile ambazo zina tutakuwa sehemu fulani.
Kina nani, si party ile ndogo tu ya kawaida.
Zile kumbe kale ka nyumbani kale.
Hamna yani pale pale nyumbani.
Hata Tanasha lazima atafanya. Lazima atafanya.
Tanasha.
Tanasha lazima atafanya. Mwanafamilia yule lazima atafanya.
Sasa kwamba huyu ndo mtoto ambaye hata kuja kusema Diamond ni baba mlezi. Kwa sababu kwamba yule Zari yeye anafanya ili aongelewe. Tanasha hana shobo kabisa. Anasema mimi sina timu, ila Zari waga ana force sana, na vile nyie wa Bongo mnavyompaga jeuri ndo haswa anafanya zaidi ekaeka. Tanasha yeye hana hizo. Anasema hata Mondi kashasema kama Tanasha sio, anasema kwamba kashasema kwamba Tanasha sio kama baby mamas wake wengine, vile anapenda kuonesha kila mtu kila kitu ambacho anakifanya. Na nyie jamani, punguzeni shobo. Ndio maana mnaambiwa mnalalia mende na blanketi zenu za kunguni na bado mnazidi kumshobokea. Zari ndo kiboko yenu. Anasema kwani mnataka Tanasha afanye nini? Zari anasema kwamba mnataka Tanasha afanye nini? Akifanya kitu mnasema amemuiga Zari. Mtasubiri sana. Tanasha hana hizo mambo. Anasema Zazari the best ready, mpenda shobo kwa Watanzania.
Hana show kama za Zari. Kwa na nyie wa Tanzania mpunguzeni shobo.
Punguzeni shobo.
Ndio maana mnaambiwa mnalala kwenye mashuka na mende, kunguni za kutosha, mara ng'ombe kwenye shuka.
Kunguni. Huyu hapa anasema kwamba wanatukanwa lakini hawajielewi. Tanasha anajitambua sana yani. Kwa sababu kwamba Tanasha anajitambua wapi? Aliondoka kwa kwamba aliondoka kwa madorido, alafu anarudi taratibu kwa aibu. Mwambie boss anuniwi, bila Chibu hana maisha Tanasha.
Bosi anuniwe.
Kwamba Tanasha aliondoka kwa mbwembwe, kwa madorida.
Kwa mbwembwe. Naacha na gari.
Hapa anarudi eti kwa kujificha ficha.
Magari nitayakuta nyumbani. Na ile gari vipi mbona sikulichukua? Na gari nyingi nyumbani.
Huyo anasema kwamba huyo mtu wenu wa Kenya hana nyota, punguzeni hasira kwa Zari mbwa wewe, sio level zenu hiyo. Kwa sababu kwamba Zari nyota yake kwamba Zari nyota yake tu ndo inamfanya aonekane bonge la demu. Kwanza maarufu, alafu pili ni anasema kwamba alafu pili ni ginimbi wa kike, alafu tatu ni mzuri hadi anakela. Kwa hiyo hata akijamba Insta inasimama. Anasema msimfananishe Zari na vitu vya kijinga. Tanasha hana maajabu yoyote jamani.
Hapo tunacheza na timu.
Au tunacheza na timu.
Na timu kama 10 hapo.
Anasema kwamba we mpuzi nini? Kama hana shobo asingemleta huyo Mwijaku wake Tanzania. Tanasha ananuka mkojo. Anasema huwezi kumfananisha na mama lao. Hata Mondi mwenyewe analijua hilo. Zari ni mwanamke wa pekee, anamuheshimu sana na ndio aliyemheshimisha Diamond. Akasema na yeye akategeshe labda ataolewa. Kwamba eti Tanasha akasema naye akategeshe mimba labda ataolewa. Fiu akwende zake huko. Kwanza ni house girl tu. Ndio maana huyo Mondi hajaenda kumpokea. Esma alishasema kaka yake Asilete tena mademu wala kuku na chipsi. Piga kelele kwa Zari yake wewe.
Watu wana yani timu Zari ndio kashangaa pap, Tanasha anatangaza ndio mke halali.
Anasema kwamba usizijali comments za watu wanaugua wivu. Anasema pamoja na umaskini unawavuruga. Tanasha will remain to be Tanasha. Hereni kwamba hereni sana wenye nyota hakuna kitu mtachenji. Ana maana gani huyu?
Haleni.
Kwamba hareni, okay. Anasema kwamba hareni sana wenye nyota hakuna kitu cha kuchenji. Anasema hakuna siku mtakuja jielewa, kwenu nyota za punda zimejaa. Mnashobokea mtu anashindwa kwamba anashinda, anawatusi na vitoto vyenyu vijinga kwa sababu ya nyinyi wenyewe. Anajua wajinga kupindukia. Anasema huyo Tanasha sio Zari. She doesn't need your seal approval. Hey! Ongea sawa kwamba Zari ya force wala nini, shobo zenu tu mashabiki kujifanya mnamjua sana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Tanasha anajitambua sana, sio kama Msauzi, kila anachokifanya lazima tukijue, na anapenda kuongelewa kishenzi. Anasema usikute na hiyo sherehe alitaka yeye afanyiwe ili awarushe roho wake wenzie.
Watanzania. Ni moto.
Sasa hapa jamani tunacheza na timu hapa. Huyu anasema kwamba njaa laana wewe, Kijuso anayataka kwamba anayeteseka na mapenzi ya watu. Anasema mbwa wewe, mtaishia kuishi maisha ya chumba na sebule hivyo hivyo. Anasema roho zenu za kimasikini na wivu na bado na itakuwa inatokea nyuma. Jamani hapo matusi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Tanasha akopoa, mtasikia akiwa yapoti tu. Mkitaka habari ngojeni wa Sauzi ndio atawaletea habari. Anasema sisi wa Kenya hatunaga mambo ya habari. Kwa sababu kwamba Zari alikuwa ejimeti wa Mama Dangote, ndio maana heka heka zilikuwa nyingi. Anasema alipompokea shoga yake, kwamba shoga alipompokea shoga yake, hapo leo Mama Dangote ndo akapokea mwanae sasa.
Unaona hilo dongo hilo?
Bonge la dongo.
Yaani kwamba Zari alikuwa ni ejimeti Mama Dangote, ndio maana shoga mwenzi, manake urafiki.
wa Mama Dangote. Kwa shoga alimpokea shoga mwenzake. Urafiki.
Manake ndo yani wanaendana. Lakini huyo hapo ni mtoto Jamani, hizi timu zitakuja wapigane.
wake. Acha.
Kuna yule aliyesema kwamba mimi mpaka natamani hata niache kuwa shabiki wa Zari na nifute picha zake zote. Kwa sababu ni kwa nini arudi kule kwa Mondi afu tena Mondi tena amfanyie tukio jingine ili wanaumia mashabiki jamani. Wao nyie mastaa nyie mnawatesa mashabiki zenu.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Muache huyo.
Chao.